Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kujiimarisha kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao kwa kuwataka wahitimu wa vyuo vikuu jijini Dar es Salaam kuwa mabalozi wema huko waendako kwa kusimamia shughuli za chama kwa uadilifu wakati wa uchaguzi. Akizungumza na zaidi ya wahitimu 400 kwenye mahafali ya Chaso, mjumbe wa kamati kuu katika chama hicho Profesa Mwesiga Baregu amesema.
Changamoto za muda mfupi ni swala la uchaguzi. Wengine wengi mmesema kwamba huu ni mwaka wa mabadiliko ya msingi, lakini sio bila kufanya kazi. Katika ile swala la uchaguzi, mambo matatu angalau lazima tuyasimamie. Moja ni kuhakikisha kwamba watu wote wanaotuunga mkono wameandikishwa kwenye daftari la wapiga kura. Sasa kuna matatizo hayo ya BVR, sijui tutakwenda nayo mpaka lini, lakini kwa vyovyote vile ni lazima tujitahidi kuona kwamba kila mmoja amejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. La pili ambalo sio dogo, kuhakikisha kwamba wale waliopiga kura waende watoke wakapige kura. La tatu ambayo ni changamoto vile vile ni kuzilinda hizo kura.
Mabere Marando ambaye ni mwanasheria katika chama hicho aliyekuwa mmoja wa watoa mada katika hafla hiyo amesema.
Chaso ninyi ni tofauti na UVCCM, mbali sana. Ninyi mnatetea uadilifu na utendaji bora katika serikali mpya. CCM wanatetea UVCCM wanatetea ufisadi uliopo.
Pamoja na hayo, katibu mkuu wa Baraza la Vijana Taifa Julius Mwita amewataka wahitimu hao kuhakikisha kuwa CCM hairudi tena madarakani kwa sababu wamekosana na makundi yote katika jamii.
Niwaambie ndugu zangu vijana wenzangu mnaomaliza leo na mnaobaki, iko hivi, na huu ujumbe uende kwa CCM wote, wanajua. Kwanza wamechoka, lakini nawapa sababu kubwa tatu za msingi za kwa nini wamechoka. Wamekosana na wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, madereva, machinga, nyinyi wanafunzi na kila mtu.
Peter Edson, Mwananchi Digital.